Nimepata bahati ya kutangaza dabi nyingi. Mimi nakumbuka zaidi dabi ya kombe la Kagame mwaka 2011. Dabi ilipigwa hapo kwa Mkapa, Simba na Yanga, fainali ya michuano ya CECAFA Kagame. Zamani dabi ni mara mbili tu. Ukisikia raundi ya kwanza Saidi Swedi ameweka kamba, raundi ya pili kaweka kamba, shughuli imekwisha. Ama Chumila amefanya nini, shughuli imekwisha. Ndio zamani ilikuwa hivyo katika dabi. Nimetangaza dabi ya Mtani Jembe ambao Kaseja alichomesha, naikumbuka. Mimi nimeshuhudia mechi nyingi za Simba na Yanga ambazo mashabiki pale wanazirai uwanjani. Nimeshuhudia, yani mtu unashangaa Machela hiyo huyo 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 mmoja mmoja. Jamani, msiende uwanjani na matokeo. Lakini dabi wewe ongea unavyoongea haizoeleki, dabi haitabiriki. Huo ndio kweli.
Mambo vipi mtazamaji wa Bwigane TV? Bwana mimi Cosma Constantino, lakini nyuma ya kamera yuko Urugu. Picha nzuri na hakikisho inachukuliwa na Urugu. Bwana karibu tu bonge michezo. Kama kawaida tunaendelea na michezo. Tunatazamia kubwa zaidi Jumamosi ndani ya dimba la Mkapa kutakuwa kuna mtanange mkubwa kabisa kwa maana ya watoto wa Kariakoo derby. Niko leo na mtangazaji mkongwe ENOCK BWIGANE, tutakwenda kuzungumza, tupitishe dabi za zamani zilikuwaje, lakini pia nakumbuka dabi ipi ilikuwa pendwa sana kwake kipindi anatangaza, lakini pia utofauti wa dabi za zamani na sasa ni upi, anatazamia wapi, lakini pia mtazamo wake kuelekea dabi ya Jumamosi ni upi. Endelea kuungana nasi hapo, usisahau kusubscribe, comment na kulike. Karibu. Mambo vipi?
Njema Cosma.
Kwema.
Nakwenda kuelekea game ya mtani Jumamosi baada ya maumivu ya jana ya national team, ndio tushapigwa, bwana wenzetu wametuacha. Mara mwisho tuliongea nikasema wa jamani wachezaji wao wengi wazee, lakini jana nimeona kabisa kwamba kijiji kikosi wazee na kwenye wazee kuna busara. Jana wametuzidi quality, wametuzidi ubora wale mabwana. Kwa hivyo tumekubali kipigo, tumekubali, tunajipange kwa ajili ya kuweza kuweka mikakati ijayo kwa mechi ambazo zinakuja kuanzia na Guinea pamoja na Ethiopia tukienda kule kwao Addis Ababa.
Pole ya wote.
Pole yote kama Watanzania tumekubali, ndio mchezo ulivyo.
Nje ndani.
Ndio mchezo.
Okay, sawa, tuelekee moja kwa moja. Tuanze kabla kwenda kwenye mchezo wa Jumamosi, tuzungumze kwanza kama tunazungumza sasa na mtangazaji mkongwe. Tuanzie hapo.
Ambaye ni mtangazaji mstaafu.
Mstaafu pia mkongwe tukimaanisha.
Naam, sawa sawa.
Hivi unaweza kuturudisha nyuma utuambie dabi za zamani zilikuwaje kipindi hicho wewe unakaa unapasuka katika mic. Ilikuwaje dabi za zamani na tofauti wake na dabi za sasa hivi?
Dabi ya zamani ilikuwa na vitu vingi sana. Unajua, kwanza mtazamaji wa Bwigane TV anapaswa kufahamu kwamba mchezo wowote wa dabi sio Tanzania tu, duniani kote, dabi yoyote huwa haizoeleki, dabi yoyote huwa haitabiriki, dabi yoyote huwa hauwezi ukaifanyia ubashiri wa namna yoyote. Ndio maana ikaitwa dabi, kwa sababu dabi kuna vitu vingi ambavyo vinafanyika nje ya dabi yenyewe. Dabi inahusisha psychology ya wachezaji, dabi inahusisha hamasa ya mashabiki, dabi inahusisha mipango ya ndani na nje ya uwanja, dabi inahusisha vitu ambavyo watu wa mjini wanaita miba. Kwenye dabi ipo, kama unakubali sawa, unakataa kataa, lakini miba ni sehemu pia ya dabi. Dabi inahusisha vitu vingi vya mambo ya tamaduni zetu za jadi. Kuna mambo mengi ya ziada, mengine ni ya ukweli, mengine ni ya mipango ya kuchanganya tu kichwa chako uingie kwenye 18 ama uje kwenye mfumo na watu wa kunyoosha. Kwa hivyo kwanza, dabi haitabiriki kwa namna yoyote ile. Unaweza kukuta kikosi A ni kibovu ukiweka mlinganyo na kikosi B, lakini kikosi B kikapigwa katika mechi dhidi ya kikosi A. Ama kikosi A kizima kiko fiti, B kibovu, bado B kikashinda ama wakadraw. Na katika dabi tumeshuhudia mechi nyingi za dabi ambazo zimeleta matokeo ya kustusha hapa Tanzania, Afrika Mashariki, Afrika Kusini, nenda Afrika Kaskazini, nenda hata barani Ulaya. Bahati nzuri mimi katika dabi pekee ambayo nimeshuhudia duniani kwa macho yangu, nimeshuhudia dabi ya Soweto ambayo ni Orlando pamoja na Kaizer. Niliwahi kupata bahati hiyo kwenda kule South Africa. Nimeshuhudia dabi nyingi za Simba na Yanga na nimetangaza pia dabi nyingi za Simba na Yanga.
Kama ngapi?
Kwa haraka haraka ni nyingi, ni zaidi ya dabi kama sio 11, 10 au 9 hivi. Sijaweka rekodi sawa maana ni muda kidogo umepita, lakini nimetangaza game nyingi za Simba na Yanga. Na zamani Simba na Yanga ilikuwa kwa msimu mmoja ambao unaanza Januari, maana siku hizi msimu unaanza mwezi wa ngapi, wa 7. Zamani msimu unaanza Januari, dabi unakutana mara mbili kwa mwaka. Yaani dabi unaisubiri, unajua mnakaa mnasubiri, yani Simba na Yanga. Wanakutana mechi ya raundi ya kwanza Raundi ya pili. Kuanzia wakati huo inaitwa ligi daraja la kwanza. Lakini siku hizi unashangaa kwa msimu mmoja dabi unakutana mara 5, mara 4.
Na sasa sina makombe yako mengi, sasa umeongeza FA.
Sasa dabi inakuwa ule uhondo na chachu, ladha ya dabi yenyewe sasa inakuwa kama inazoeleka hivi. Yaani dabi kwenye ligi unakutana mara 2. Kwenye FA unakutana mara 1. Si kwenye kombe la Mapinduzi mara 1, ngao si mara 1. Zamani dabi ni mara 2 tu. Ukisikia raundi ya kwanza Said Swedi ameweka kamba, raundi ya pili kaweka kamba, shughuli imekwisha. Ama Chumila amefanya nini, shughuli imekwisha. Ndio zamani ilikuwa hivyo katika dabi. Kwa hivyo zamani na kipindi hiki, zamani dabi ilikuwa hakika ushindani ule ama hamasa ile kimuhemue cha dabi. Kwa hivyo sasa hivi leo tunazungumza ni siku chache kuelekea dabi, mji ni tafrani kubwa, discussion story ni dabi tu. Lakini dabi wewe ongea unavyoongea haizoeleki, dabi haitabiriki. Huo ndio kweli.
Enoki, dabi ipi ulitangaza mpaka kesho imekuwa ni historia kwako?
Nimepata bahati ya kutangaza dabi nyingi. Dabi za ligi zimekuwa na ushindi mwembamba nyingi na ushindani wa kawaida, japokuwa ule kimuhemue kipo nakiona. Nimetangaza dabi ya Mtani Jembe ambao Kaseja alichomesha, naikumbuka. Bao lilifungwa na Awadhi. Nimetangaza dabi za ligi kuu ambao Simba wameshinda, Yanga wameshinda. Lakini kwangu mimi dabi ambayo naikumbuka zaidi sio dabi ya ligi kuu. Mimi nakumbuka zaidi dabi ya kombe la Kagame, kombe la CECAFA. Tena nakumbuka ilikuwa mwezi wa 7 kama tarehe 10 au 9 hivi, tarehe 10 nafikiri mwezi wa 7 kumbukumbu zangu, mwaka 2011. Dabi ilipigwa hapo kwa Mkapa, Simba na Yanga, fainali ya michuano ya CECAFA Kagame. Mechi ambayo ilikuwa na dakika 90 bila bila, dakika 30 za nyongeza, ukifika dakika 118 magharibi mwa uwanja Rashid Gumbo Chidi akazunguka, akapiga tana, akapita mabeki wa Simba, akapiga majalo moja matata, mabeki wa Simba katikati akiwemo Kevin Yondan akainama hivi. Yaani si aliteleza Yondan, yani maka alienda chu akaenda chini hivi. Mwanaume mmoja tu Kenneth Asamoah akapiga bonge moja la heda wavuni, ngoma moja kwa moja, yani akatiririka nayo kwenye kamba. Ile mechi nilitangaza na sijui maneno yalitoka wapi, nikaongea tu kama sio uzembe na umbumbumbu wa mabeki wa Simba na unawagharimu. Nakumbuka nilitoa maneno kama hayo. Mashabiki wa Simba walinitukana kweli kweli. Walinishambulia mno, wewe Yanga wewe una lolote wewe kwenda huko. Hawajui mimi ni mshabiki na mnazi mwanachama wa Tukufu Star. Hawajui, wakatia maneno yao ya shombo mengi, lakini ndio yakapita hayo. Ila ile dabi sisahau kabisa. Ukiacha dabi ile ya 5-0 ambayo Simba waliifunga Yanga, alitangaza marehemu hayati Ramadhan bin Swedi Mwinyi. Mimi nilikuwa najifunza, nilikuwa niko pembeni, nilikuwa niko zamu, lakini sikuwa zamu na kutangaza. Kwa hiyo nikawa nashuhudia kwa macho yangu bao la mapema limefungwa Swedi ndio kwanza anataja majina hivi ya nani ya watendaji. Fundi mitambo sijui Gabriel Mkongerwa sijui Obivani yuko nani, huku chuma kimeingia goli la kwanza mapema huku ikaweka, walifunga lango la kaskazini mwa uwanja. Lakini dabi ambayo naikumbuka kutangaza ni hiyo fainali ya kombe la CECAFA Kagame. Yanga wakachukua ndoo, na mwaka mmoja baadaye ndio Yanga wakaja kula goli 5-0. Simba ilichukia kwelikweli ikiwa na Milan Sokovic. Kwa hiyo binafsi mimi sio dabi ya ligi, ni dabi ya CECAFA ndio naikumbuka sana.
Pengine kwenye dabi hiyo labda kuna mchezaji ambaye mpaka kesho unajua tunafahamu nyi mkiwa kwenye mic huwa mnapasuka, kuna ukuta unampa jina mchezaji anakufurahisha sana na nini. Kuna mchezaji ambaye labda ulishaisha kufurahisha akakufanya siku yako iwe nzuri kazini, ukatangaza game ukaenjoy.
Ile mechi bwana, mimi ambaye nilikuwa namzimikia kwenye ile game alikuwa ni Asamoah. Japokuwa sikumpa jina la utani kwa sababu ilikuwa ndio nimetoka kumpa jina la utani Kevin Yondan engineer, baadaye nikamuongezea zaidi nikamwita super engineer baada ya kuwafunga Yanga goli 5 akahamia Yanga. Lakini Kevin alifanya kazi kubwa sana yeye na beki mwenzio wakati kumkaba Kenneth Asamoah. Asamoah alikuwa ni mtu mmoja ana mwili mkubwa, jitu limeraba, mtu kutoka Ghana huko, mwamba mmoja hivi. Namna ambavyo Chidi Gumbo alivyopiga ile majalo na Ken alivyoweza kuruka heda na kuwazidi vimo walinzi wa Simba, japokuwa Kevi alibonyea hivi, alipiga bonye moja chini, si ilikuweje ile mechi, lakini Asamoah namkumbuka kwa ule uwezo wake, maana kuna umaridadi na uhodari wa kupiga mpira. Unajua unaweza ukawa ni machachari usio hatari. Sasa yule bwana aliyofanya backline ya Simba isipande muda mwingi wa mchezo, ijilinde muda mwingi wa mchezo, na kosa moja alilofanya dakika 118 katika muda wa nyongeza, ngoma ikawa imekula kwao. Kwa hivyo Asamoah kwa uwezo wake, namna alivyowapa ubingwa Yanga ambao walikuwa wameusotea kwa muda mrefu, ubingwa wa kombe la Kagame, mimi nilimpa big up sana Asamoah, na namkumbuka yule mwamba, mmoja kati ya watu ambao Kipekee nawakumbuka kwa ubora wao katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, lakini pia kuitumikia Yanga na uhodari wake na uimara wake. Alikuwa mtu mmoja shababi kweli kweli katika kandanda yule bwana. Namkumbuka.
Lakini pia mi sitaki kuhama huko kwanza. Nataka kujua hivi unavyoingia kwenye kile kipaza sauti siku ya leo naenda kutangaza dabi, hivi kuna uhusiano gani ya mapenzi na timu na timu yenyewe unapoenda kutangaza?
Unajua utangazaji wa mpira kila siku ule ufundi, mbinu za kutangaza zinabadilika. Si zamani wakati tunafundishwa, mimi nakumbuka walimu wangu kina marehemu Ezekiel Malongo, kina Ramadhan bin Swedi Mwinyi marhumu huyu, Mungu amrehemu, kina Jesse John Teacher na walimu wengine ambao walitufundisha, walikuwa wanatuambia unapofanya kazi ya kutangaza mpira wowote, sio dabi peke yake, jicho moja linasema, lingine linaona. Na mara nyingi jicho la kwanza ambalo linasema linapaswa kuwa jicho la kulia, la kushoto lione, kwa wale ambao wamejaliwa kuwa na macho yote yanaona vyema. Kwa nini nakwambia hivyo? Kwa sababu unapotangaza epuka kusema go namna gani vile mwamuzi anakataa pale. Goli halikataliwi.
Unafanyaje?
Bao likishafungwa ni bao. Ukisema refa anakataa, hajakataa refa, hilo sio bao. Ndio maana refa amesema sio bao. Yaani wewe ndio unasema go, go vipi?
Sasa unatakiwa useme nini?
Ndio maana tukafundisha na kina Uwezi Jua mzee wetu, kina mzee Mbonde na wengine. Mimi na mwalimu wangu Enoch Ngombale nipokea japokuwa kwa tangazi mpira, kwa anakuambia kwa nini jicho moja liseme nyingine lione. Unapoona ni rahisi kutambua kwamba ule mpira umepigwa umeenda wavuni, alafu referee ameonyesha katikati. Kibendera yule kule amerudi moja kwa moja kwenye eneo lake la katikati, kwamba hilo ni goli, haitokaa ibadilike. Labda teknolojia sasa hivi ya kwenu nyie ya VAR, lakini mwamuzi akishaona kama ni kati hiyo tuondoke. Lakini unaona kabisa kwamba imepigwa kamba, umeita go, unavoita go, mwamuzi kaweka mkono juu hivi kwamba hiyo ni offside, ama kuna madhambi, ama kibendera kiko juu, referee amepuliza filimbi kwamba ni offside, ni madhambi. Unasema hapana, anakataa, sio goli.
Saizi yapo hayo.
Yanatokea sana. Au kina waambieni kina Upete na wengine hao, mambo waache. Sisi tulikuwa tufanye hivyo, tulikuwa tunafundishwa kwamba unaita go baada ya kushuhudia. Jicho moja likisoma ama likiona, lingine likisema, ni kwamba linaloona limeona mpaka pointi ya mwisho na mwamuzi lishamuona. Mwamuzi kashaonyesha mkono kati, ni kwamba ni goli. Kwa hiyo unaita go, unaitia kwa mbwembwe zote mpaka unapasua kifua, kwa sababu una uhakika kwamba ile ni kamba. Alafu unawachia mashabiki wanafanyaje? Wanashangilia. Lakini maandalizi ya dabi kwenye kuandaa mchezo, kwenye utangazaji ni kama unafanya, ni kama mwalimu. Mwalimu anafanya kitu kinaitwa andalio la somo. Unauandaa ule somo lako. Kwenye mpira pia unaandaa mchezo, unaandaa uwanja wako. Wakati tuko TBC tulikuwa tuna kama bahati mbaya, siku hizi kidogo vijana wana bahati nzuri, teknolojia iko upande wao. Siku hizi internet ya uhakika ipo. Uhakika kupata taarifa ni mkubwa sana. Zamani sisi unakaa mwenyewe unajiandaa, bwana wewe ndio dabi hii unatangaza wewe kesho kutwa. Unakaa unatafuta takwimu kwenye mechi ya 10 au 5 za mwisho kwenye tournament hii Simba na Yanga, nani ambaye amemfunga zaidi mwenzie, nani ameperform zaidi, top scorer ni nani? Data zote unazichukua, unazinote, unajiandaa. Maandalizi yanachukua wiki nzima, kwa sababu ilikuwa mara nyingi unajua kwamba yeye mechi inakuhusu mwanzoni mwa wiki. Kwa mfano hii game ni Jumamosi, Jumatatu asubuhi baada ya postmortem unakuwa ushaambiwa bwana wewe bwana mechi bwana Enoch utakuwa zamu wewe. Kwa hiyo unakuwa una wiki nzima kujiandaa na unawashirikisha wenzio wakongwe na wasio wakongwe, wakupe mawazo yao kwamba nini cha kuweka, bwana kuna hiki, ongeza hiki, ongeza hiki. Ukiwa na takwimu zote, ukiwa na data zote, ni rahisi kupanga mchoro wako. Sasa unakaa uwanjani pale, unachora uwanja wako, goalkeeper ni huyu, fullback ya kulia ni huyu, kushoto ni huyu, halfback 4 ni huyu, center half huyu hapa, namba 6, unawapanga wote pale kwa mfumo ambao ni wa kidunia 4-4-2. Wakinyumbulika pale ndani utawaona kadri wanavyonyumbulika. Nakwambia unapotangaza mpira dakika 15 zinakutosha kuwajua wale wote kichwani. Dakika only 15 zinakutosha. Kwa sababu kutangaza mpira kunahitaji talent na ni taaluma pia. Una kipaji alafu kiinue kipaji chako ufundishwe, uwe na taaluma. Ni kazi moja nyepesi alafu ina raha kweli kweli. Yaani kuna burudani mno kuna kutangaza mpira. Na mimi mpaka leo japokuwa sitangazi mpira tena, lakini bado nakaa siku nasikiliza hivi natamani tamani siku moja moja, lakini bado itatokea, inaweza katokea siku moja. Lakini Simba na Yanga ni kama wanaandaa mechi nyingine zote.
Natamani urudi.
Ila changamoto ni ule mvutano wao wa wao wenyewe kwa wenyewe.
Na ile hamasa ya mashabiki, kile kimuemue, ndio raha yake kubwa sana iko pale. Lakini kama una mahaba yako ya timu nyingine hizi, basi wewe yazuie tu mahaba yako, maana Simba na Yanga timu za Kariakoo, timu za urithi, tumerithi kwa wazazi wetu, kila mmoja amerithi kwa baba yake au babu yake ama mama yake ama binamu yake ama mjomba wake. Lakini unajicontrol, unajizuia. Kama una mahaba unajizuia. Kazi yako hapa ni kutangaza mpira. Wewe una jukumu la kuwa MC wa mchezo, una jukumu la kusherehesha mchezo. Sherehesha hata kama inakuuma, wewe sherehesha tu. Hata kama wamepigwa imekuuma, sherehesha tu, kama vile wewe ni sehemu ya ile sherehe. Ndio inatakiwa ufanye hivyo.
Okay, tuhamie kwenye mchezo wa Jumamosi. Karata yako unaipeleka Simba au Yanga?
Mwanzoni nimekuambia kwamba dabi haitabiriki, haizoeleki. Mwanzoni. Huo ndio uhalisia. Mimi ukiniambia nani anashinda kati ya Simba na Yanga ni ngumu kukupa jibu, kwa sababu kila mmoja na maandalizi. Unajua zamani Simba na Yanga ilikuwa mpaka wachezaji wananyang'anywa mpaka simu zamani unapora simu yako, unapora huku. Nakumbuka Stefano Mwasika, moja sababu ambayo Yanga walimfukuza, aligoma yeye kutoa simu yake kwenye kambi. Wanajiandaa na Simba na Yanga, Stefano Mwasika, Mnyakyusa ile Marafyale akasema mimi ya kwangu hapana.
Itakuwa ilikuwa ni mambo mazito.
Akaambia baba ndumwe mkulonde simu yangu, ije jangu gwe. Ya kwangu we, mimi niwapatie mie. Fio fiki hivi akagoma. Akakataa Mwasika. Na kumbe alikuwa ni Mwasika pamoja na Mwandemele kama sikosea. Walikuwa wawili. Shadrack Kisajigo Fuso na viatu vyake Mwandemele, fullback ya kulia, mbavu za mbwa, naye aligoma.
Na walishinda kweli?
Ile mechi hiyo historia ndefu kidogo.
Au ndo walipigwa?
Historia ndefu, lakini siku hizi kuwapora chaji simu hakuna ya mambo. Siku hizi ni sayansi zaidi. Kwa hivyo yule ambaye amejiandaa vyema ndani na nje ya uwanja katika mchezo wa kesho kutwa, nampa nafasi ya kushinda yoyote yule atakayejiandaa vyema. Jambo muhimu ni kwamba mchezo huu ukishuhudia sare usishangae. Ila kwangu mimi kama ni historia kwenye gazeti ambayo inauza gazeti la kesho kutwa yake ambalo la Jumapili, ni Simba akishinda. Najua utauliza kwa sababu zipi? Kwa sababu hapa katikati hapa Yanga amemnyanyasa sana Simba, kamuonea mno. Unajua kama sikosei mechi ni mechi ya 4 na kwenda kama sikosei. Ambao Yanga anamnyanyasa tu mpinzani wake. Na Simba na Yanga hii ni kawaida yao. Kuna wakati fulani Yanga walikwenda mechi 8, miaka 8 hapa wanapigwa tu, wanasare, wanapigwa, wakishinda mechi moja kimya. Lakini kesho kutwa kwa sababu ya gazeti safi la Yanga Afrika, Yanga akishinda itakuwa ni mechi yake ya 4 mfululizo anamuonea Simba. Hamna story kubwa kama Yanga akifungwa. Yaani mtu ambaye anashinda mfululizo, sasa watu wanamzoea, unazoea kama huyu anashinda. Kwa hiyo akishinda inakuwa kawaida yake, tushamzoea. Akipigwa ndio story. Kwa hiyo ili gazeti liandikike ni Yanga afungwe. Lakini kwa sababu ni mpira hatuwezi kuplan hivyo. Yule ambaye amejipanga vyema ndani na nje ya uwanja anamtia adabu mwingine. Lakini natamani kusiwe na sare, mtu anyoshwe pale, yani mtu akandwe vizuri kabisa. Alafu tuone pale ile ya kule na hii ya huku ipi yenyewe, hii nini nini na hii nyingine nini nini nini, ubwela ubwela si nini nini, hiyo hiyo.
Kwa
Nani atakuwa mbaya zaidi? Maana inawezekana ukasema ubaya ubwela afu ukaja kwako mwenyewe. Unajua inakurudia kile. Inakurudiaga hiyo. Ubaya si umerudi si ubaya, unaweza kurudi kwako ushangaa, kumbe ni ya kwangu mimi hiyo. Inatokeaga hiyo. Kwa hiyo huwezi jua atakayeumia ndio huyo huyo, lakini anajipanga ndani na nje ya uwanja vyema, ushindi wa kwake uhakika.
Kwa mtazamo wako huku wamesajili, huku nao wamesajili. Kwa hiyo unawapa sare au lazima mmoja atatoka na ushindi?
Kama ukiongea kwa jicho la kawaida la kiufundi ama hata jicho la tatu la kiufundi, kama niweka uwiano, mlingano, percentage ama asilimia, utaipa nafasi Yanga kushinda kuliko Simba. Kwa sababu Yanga kikosi chao wamekiboresha kidogo, kimekaa pamoja muda mrefu, wana timu ambayo imekamilika kwa eneo lao kwa kukaa pamoja kwa muda mrefu. Yaani wamekaa pamoja hivi, wako compact, wanaelewana mifumo iende vipi, wacheze vipi. Simba bado ni wapya, Simba timu yao ni mpya. Kwa hivyo kama unapima kwa mlinganyo huo kati ya Yanga na Simba, Yanga wana uzoefu zaidi dhidi ya Simba. Lakini dabi ndio nakwambia haitabiriki, haizoeleki. Unashangaa pale nene kaangusha kabati, ngwe chali, wananchi wanalia, ama mnyama miguu juu, yote anaweza kashinda katika mchezo huo.
Neno la mwisho unawaambia nini mashabiki wa Yanga lakini pia mashabiki wa Simba na watazamaji wa Bwigane TV?
Mimi nimeshuhudia mechi nyingi za Simba na Yanga ambazo mashabiki pale wanazirai uwanjani. Nimeshuhudia, yani mtu unashangaa machela hiyo huyo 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 mmoja mmoja. Jamani, msiende uwanjani na matokeo. Hii ni dabi. Hii ni Simba na Yanga. Na hawa ni watani wa jadi, sio mahasimu, watani. Hawa wanaoa pamoja, wanacheka pamoja, wanaoleana, wanasherehekea. Ni watani wa jadi. Msiende na matokeo yenu, mtaumia. Nenda ukijua kwamba huyu ni mkubwa mwenzio, umuheshimu. Ukienda matokeo mfukoni, ndugu yangu, mekula kwako. Mekula kwako.
Bwana, hii ni Bwigane TV. Nilikuwa nikizungumza na Enoki hapa, anasema mtangazaji mkongwe, ametupa mawili matatu, lakini pia ameturudisha kwa tukumbusha dabi ya zamani zilikuwa za namna gani, lakini pia na dabi ya sasa hivi. Yeye anasema atakayejipanga vizuri ndio mchezo atakayeenda kuchukua Jumamosi. Hakikisha una subscribe, comment na kulike. Mimi ni Cosma Constantino, nyuma ya kamera yuko Urugu. Karibu.